Te amo, te quiero, te quiero, yaliyomo yamo.
Alright, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Ni wiki moja sasa tangu video ya msanii Zuchu iachiwe kwenye YouTube channel yake, na mpaka sasa video ina views 2,500,000, lakini hapa katikati video yake ilishushwa. Kuna mtu ambaye alifahamika kwa jina la Tony Anthony aliclaim kwamba kuna haki ambazo ni za kwake kwenye ile video ya Zuchu. Kwa hiyo video ya Zuchu ikashushwa, lakini leo rasmi video ya Zuchu imerudi kwenye YouTube channel yake, na tukaona sio kesi, ngoja tumtafute Zuchu tupige naye mastori, anajisikiaje kuona video sasa hivi imerudi na yeye amejipangaje kuwapa burudani mashabiki zake. Kwenye line ya simu tuko na Zuhura Zuchu. Zuchu, mambo vipi?
Poa, hello, mambo vipi?
Safi, kwanza hongera, chupa letu limerudi YouTube.
Ah, yeah! We are starting over, man. We are starting over. Ah, yani kelele moja nzito na kupost hapo hapo kuwajulisha mashabiki wangu kwamba video yetu pendwa imerudi. And so far everything is under control.
Okay, ni takriban siku 3 zimetumika mpaka video hii kurudi. Ni process gani ambayo imefanyika mpaka sasa hivi tunaona video imerudi kwenye YouTube channel yako?
Nadhani issue zimeenda kisheria zaidi pia, kwa sitaki kuongelea sana. Nadhani ofisi na head of digital Kim Kendo yeye ndo atakuwa na explanation nzuri, lakini nachojua ni kwamba kuna issue za kisheria zinazoendelea kumwajibisha aliyefanya hicho kitendo, lakini so far so good, everything is under control, we are good, we are back. So watu waendelee kuangalia Cheche, waendelee kuenjoy the video. Yeah.
Okay, kuna athari yoyote ambayo umeipata ndani ya siku hizi 3 tangu video yako ishushwe?
Of course tumekosa pesa kwa sababu subscribers, I mean viewers ni pesa kwetu. Kwa hiyo management iliwekeza kwa kutegemea kurudisha. Kwa hiyo hizi siku tatu wametukosesha pesa nyingi sana. Yeah.
Pole sana Zuchu.
Asante, ndio changamoto.
Okay, sasa kutokana na hiki ambacho kimetokea, ninyi kama lebo, wewe pamoja na uongozi mzima wa WCB, mmejipanga vipi ili kuwa makini na tatizo kama hili ili lisije likatokea tena labda kwa wakati mwingine?
Yeah. You know, hakunaga umakini kwenye vitu kama vitu ambavyo hauna tuseme direct control, kwa sababu YouTube ni mtandao kama ilivyo Instagram ama ni vitu vingine. Unavyo upload kitu wao wakaamua kukishusha mpaka wajiridhishe wao, ndo vitu vinarudi. Kwa hiyo mara nyingi ni mtu tu anayeamua kufanya, anaweza kufanya. Hata wewe ukiamua kufanya kwa video hata ya mtu kama Beyonce unaweza. Kwa hiyo hakunaga control ya vitu kama hivyo. Sijui kwa nini, I don't like the system, lakini sasa sisi kama wasanii tumeikuta YouTube na kikubwa ni kuheshimu tu sheria zao. Yeah.
Okay, mmeweza kumfahamu mtu ambaye ameshafanya hivyo labda kumpata?
Yeah, amefahamika vitu vyote hivyo ataongea Kim. Nadhani yeye na management watakuwa na explanation nzuri, lakini mtu amefahamika, ameshapatikana. Yeah.
Sawa, Cheche video, lakini pia litawachoma audio. Litawachoma video lini Zuchu?
Yani keep subscribe, yani subscribe on my YouTube channel, turn the notification on, kwa sababu ndo kwanza tunaanza.
Ndo kwanza tunaanza.
Ndo kwanza tunaanza. Yani msikae mbali kabisa na YouTube channel yangu.
Aya bwana, poa Zuchu, hongera.
Thank you so much. Thank you so much. Keep watching Cheche video, tayari link nimewekea kwenye bio. Usisahau kusubscribe kwenye my YouTube channel uwe wa kwanza kuona every video that is coming up. Thank you so much.
Aya Zuchu, asante.
Sasa kukuacha wewe niende kwa mwengine.